Tatizo kaka, tatizo kaka.
Labda nikuambieni neno la mwisho, maana naona mnanipotezea muda wangu na mambo mengi. Sawa. Ukitaka kucheza na mtu ambaye sio mjua, tumia akili nyingi sana. Ukitumia nguvu hamtoshinda, kwa sababu hamjui kwamba yule mtu udhaifu wake uko wapi. Kwa nao makini kwa hapo.
Siku ya pili dogo anatudharau.
Wewe nitadharau kweli mwanangu. Kwani mimi ni nani?
Sasa na kwenye akili yangu tumchunguze tujue yeye nani.
Haina noma mwanangu.
Au sio?
Big up.
Bali.
Mamtu. Niambie.
Safi, umefikiria nini mpaka kumeniita sehemu kama hii?
Ah, nimeamua tu leo tuje kufurahi sehemu kama hii. Yaani nimejisikia tu kiufupi, yaani tunaangalia bodaboda anapita nini, watu wanatuona ile. Sasa najificha na muogopa nani? Au hujaamini?
Sijaamini kwa sababu gani? Kwa sababu niamini ningekuja hapa.
Kweli. Sasa kumbe sio unauliza maswali kama hivyo kama hujui kipenzi.
Hamna, nimekuuliza tu, kwani mabaya?
Hamna, hujapapenda.
Hapana, ukipenda mwenyewe ndio usingekupenda.
Au sio? Ila nakupenda kipenzi.
Sawa, unipite mimi. Nakupenda zaidi.
Sio kweli. Mbona hujaniandaa sehemu kama hii?
Sasa jamani, mimi mtoto wa kike, mimi njiwa mtu wa kuaziwa.
We, kweli. Nipe basi kidogo hapa ni enjoy. Wow, jamani nitalewa mimi.
Tuko barabarani hapa.
Unaanza mambo yako naye. Sio lazima tujiachie. Hamna tunayemwogopa.
Ai, hata kama lakini
Lazima tuumize watu nafsi.
hapa kuna
Nini tena ushaanza mambo yako. Shemeji, poa mzima?
Eh, mambo mzima? Shikamoo.
Marahaba, uko poa?
Niko poa. Shikamoo.
shemeji yako.
Eh, shemeji yangu.
Shemeji yako pana.
Si yule mwanangu yule, Yado yule.
Kwa binti.
Abe.
Wewe si mwanafunzi? Ndio. Mapenzi na mwanafunzi wapi na wapi? Umri wako ni mdogo mdogo wangu. Soma. Mapenzi yako utayakuta. Ipo umri huo unaingia kwenye mapenzi.
Sawa, nimekuelewa.
Uko unaelewa kweli wewe? Haya, nenda nyumbani uwahi. Right.
Naam.
Mbona roho ngumu kiasi hiki?
Kwa nini unasema hivyo?
Unaruhusu vipi binti mdogo kama yule akaingia kwenye mapenzi?
Sasa mambo shida iko wapi?
Huoni kama kuna shida hapo? Yule ni mdogo, alafu isitoshe yule ni mwanafunzi. Anaingia kwenye masuala ya mahusiano na wewe unaelewa.
Mimi naona kawaida tu.
Alafu yule nilikuchukulia mtu mzima mwenye busara, kumbe mpuuzi mmoja. Na ningejua hata singekuja ulichonitia hapa.
Basi mambo tuna sasa nini sasa na kitu kiko wapi cha kukasirika hapo mimi?
Niache. Sijapenda hiyo tabia.
Basi nisamee mimi mambo lakini sio. Wewe na vitu vidogo tu bwana baby. Basi mambo tunaacha mambo yako bwana, unaona kitu kidogo tu na wewe.
Yeye unafanya vitu makusudi kabisa ili mradi ndio asikasirike.
Basi kausha bwana, yaishi bwana. Fanya hivyo. Sasa ndio mimi.
Ushankila tuondoke.
No. Kwa kama hutaki tutoke. Lakini mimi nitanuna ikifika zamu yangu.
Nimekukosea.
Yaani nikajua kwamba napokuita hapa mdogo wangu, utaniambia kaka, mimi napenda elimu kwa sababu nakuona kaka yangu unapata tabu, unateseka. Kumbe mimi napata tabu na mpambania mtu asiyepambanika.
Sawa kaka, nisamehe. Na kuahidi nitasoma.
Unasemaje?
Nitasoma.
Utasoma na uhakika?
Ndio.
Una uhakika unachokiongea?
Ndio.
Mimi nashangaa. Na tabu yote napata baada ya wazee wetu kutangulia mbele za haki. Laiti ingekuwa baba, mimi singeteseka. Unajua baba angefuatisha mwenyewe majukumu yake. Sasa basi naomba unisikilize. Umesema nikusamehe. Sawa, nakusamehe. Ila tambua kwamba ukirudia kunijibu puzi kama huu, tutatafuta pa kwenda kukaa. Nashfat, chote chote nakuomba.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Ni kijana mpuzi sana wewe. Hem, toka hapa. Wangu afikiri na wala wazi kwamba kaka apitia magumu kwa ajili yangu, atulize kichwa chake naye asome ili kesho kesho kutwa na sisi tujivunie hapa kijijini. Lakini yeye mwenzangu anawaza upuuzi. Nifanye nini mimi ili mdogo wangu anielewe? Kuna kitu kinapata moto. Ila kwa vile na rafiki yangu wa Simba, hebu nikamshirikishe hili jambo tuone yeye naye atanipa mawazo gani. Jana mpuuzi sana wewe.
Vipi shemeji?
Safi, shikamoo.
Marhaba. Kwema.
Kwema, shikamoo.
Wapi mzima?
Mzima.
Mbona siku hizi unanawili tu vipi?
Kawaida.
Ah, au ndo mambo ya gado?
Inawezekana.
Kweli?
Mambo yamejipa sio? Basi Mungu asante. Sasa sinaomba kutana naye mwenye gado.
Ndio.
Kweli kabisa?
Ndio.
Kiroho safi kabisa.
Ndio.
Ah, sawa, imeisha. Wewe shamba la mzee Mkoningo unalijua?
Ndio, nalifahamu.
Unalifahamu. Basi sisi tunatakiwa sisi tunaenda gani mpaka pale. Pia nitakuchukua wewe mpaka pale ili mkutane, mambo mengine yaendelee. Au si ndugu yangu?
Ya, au sikia tufanye jambo moja mwanangu. Huyu Yes kasema napajua kwa mzee Mkoningo.
Ndio.
Yaani kinachotakiwa wewe moja kwa moja unatoka hapa au la utaangalia muda wako muda gani mwenyewe. Nenda hadi wapi shambani kwa mzee Mkoningo. Sasa naenda kumchukua dogo kule, tunamwelekeza mazingira nini hadi pale ile mazingira fresh sasa. Au unaonaje hapo?
Sawa.
Wewe mwenyewe unaona muda gani ndio mzuri?
Kwa mimi naona sasa hivi niende.
Kweli.
Wewe ulivyomisigado yani.
Ndio. Ndio maana yake.
Una mashamshamu.
Pambe!
Wewe nawe umeanza mambo yako hivyo.
Wenyewe wanasema pambe.
Yeah. Mwanangu kama upande wa pili nitakukataa ndugu yako wewe.
Ah, wewe mwanetu akausha basi mwanetu.
Bali mwanangu achanga za bali. Sema nini? Usifelishe basi mambo ende safi basi.
Sawa.
Eh, yani wewe au sio?
Nilivyokuwa na hamu naye. Sasa hivi nikitoka hapa tu naenda.
Nakubali.
Ndio.
Naona mtoto una nawili nawili. Mambo matamu ya gado. Oh, haina shida basi.
Sasa sisi tunaondoka tena hapo.
Sawa, mimi ndo naondoka.
Ah. Ah.
Ah, shemeji. Shemeji naona sasa hivi mambo matamu kabisa yani. Wacha wewe.
Nini tuondoke bwana.
Ah, mwanangu baridi mwanangu wenzetu bwana.
Ndio.
Ya, yeye amesema yuko tayari kwa mshikaji nini ile na mazingira yote ile fresh yani. Kwa hiyo sasa hapa tunafanya fanyaje ili mshikaji apate kukutana naye yule binti, na binti ameshasema anavyotoka pale moja kwa moja kule tupokubaliana naye nampeleka mshikaji. Tunamtoaje jamaa hapa ili apate kufika kule?
Kwa mawazo yangu mimi ama ninavyoona mimi, unaona tukatumia maana dogo Yesu najua leo dogo zege, unaona tukatumia plani kama nilivyotumia mimi siku zile wakutana kwa magetoni na ya kumdanganya kwamba kuna pilau kwa nyumbani. Hiyo plani unaonaje?
Sio mbaya mwanangu, bado fresh tu kabisa.
Plani fresh eh?
Yeah.
Basi nataji tumkomboe bwana ndugu yetu bwana, hali sio ile bwana.
Au sio?
Eh. Au sio? Sasa mimi nitakuwa mtaani hapo mara moja.
Haina shida mwanangu.
Kuna jamaa anadai deni yake ile nitakumlipa.
Baridi.
Ana mikelele yule.
Ah?
Unaonaje?
Nimekumbuka jambo mwanangu.
Aha.
Sawa. Hicho ulichokiongea ni kizuri na kipo sahihi.
Ndio.
Sasa mimi nina wazo moja. Ya, yule binti sikasema yeye kwa mzee Mkoningo anapafahamu shambani kwake kule.
Ah, sawa. Ndio.
Sasa cha kufanya sasa, mimi nitamchukua Gado, sawa?
Ndio.
Namwambia mwanangu kule kuna issue kwa mzee Mkoningo shambani kwake kuna vimongo kule.
Na kwa vimongo yule jamaa yule.
Mwanangu, yani hapo hiyo bonge la mtego.
Ah, sana.
Sasa nikishamchukua pale na mgani kule mwanangu ifika kule ndo nakugumiana na binti sasa hapo.
Ndio.
Baba patamu hapo mwanangu yani.
Lakini haitotokea misunderstanding kama siku hiyo.
Yule mwanangu yule ubishi wake yule kama akiwa mbali na yule binti, lakini wewe ukishaona na sura kwa sura avuki mitego hiyo mwanangu.
Ndio. Ah, basi limeisha hilo.
Yaani kuna kitu kimoja tunatakiwa tujitahidi sana ili tumtoe mshikaji katika mazingira aliyokuwepo na awe katika mazingira mengine yani mwanangu yani.
Ndio. Na ile hali hiyo kiendekeze ile au ile hali akiendekeze mbele atakuwa na watoto, maana ujana kuna mwisho. Baadaye na wewe utazikia fulani lete maji, fulani lete maji. Mwisho wa siku ile atakosa sasa.
Ndio. Kwa sababu ujue kuna mwanangu mmoja alikuwa anatumia mazingira kama yale pale yale. Yaani mwisho wa picha mwanangu alipokuja kuoa, yaani hata mwanamke yeye akawa muelewi mwanangu.
Ya, lazima mpaka afanye hivi alafu
Alafu ndo mangia kwa ndo maana mimi nakaza sana ili dogo apate kuwa katika reli kabla hajachanganya yale mazingira.
sio mbaya, sio mbaya.
Ila yote kwa yote tuachane na hayo.
Ndio.
Ya, lakini plani iliyokuwepo ndio ilikuwa hatuna muda kuchelewa, sababu ile binti kasema akitoka hapa tu kule kule kwa mdoli pale tuongea na bwana mwanangu kapata zari yule.
Na binti yenyewe la kimuhemuhe. Eh? Sasa
Sema ila tuwe makini na wakishua.
yule msela mwenzetu bana.
Oh.
Ah, ana tabu.
Bwana siku akitufumba yule tukijikanyaga.
Eh?
Ah baba mimi nakuacha.
Sasa kwani siku alipofumaniwa, siku alipofumania mdogo wake na mshikaji, sisi tulikuwepo.
Oh.
Sikaja kutulaumu tu.
Haya sasa. Jela utaenda peke yako.
Ah, wewe nani hapa? Mwanangu.
Ah, mabraza.
Ehe.
Oe. Vipi?
Fresh.
Yes, kama kawaida.
Kama kawaida. Leta maneno.
Ah, fresh niambie.
Ah, fresh.
Niambie.
Ah, safi. Kuna habari gani?
Kuna mpya mwanangu yani.
Ah, hamna, mimi mwanangu niko najua hapo nashuka bondeni kidogo.
Ai, yaani imekuwa kama bahati. Ah, ya bondeni sasa kuna vimongo hapo. Sisi tumekuwa na mzee Mkoni.
Ah.
Sisi tumeangalia pale kazi ipo na msemaji na bado anataka watu tupige kazi.
Au vipi?
Kwa hiyo sisi tumeona mdogo wetu ana kazi na huko tu hapa Tanzania hapa kijijini wae pale chapo kabla hajaondoka.
Shakata? Imeisha hiyo.
Imeisha.
Sema nini? Mwanangu kaza mwanangu.
Au vipi?
Kama ikiwezekana hata sasa hivi wewe nenda kacheki kabisa mambo yapate kwenda sawa.
Hapo mimi niko mwanangu hiyo mimi. Hapo hapo hiyo.
Sasa cha kufanya sasa. Wewe si uelewi.
Yeah.
Ukifika pale cheki kazi. Ukishacheki kazi yako sawa. Ndio bwana mzee, kutokana na mazingira yangu mimi kesho nakupigia hapo kama unavyojua ile. Ni tano kwanza ili mambo yapate kwenda kwanza. Mwenyewe unafahamu mwanangu.
Ah.